Baba yangu aliyekuwa kwa sanduku kusimamia sanduku letu juzi alikuwa anasema kwa sanduku la kura ya huyu seneta wetu wa Bungoma mwenye alipita, hiyo mtu amekanyagwa na transit goods kwa sababu ya ujinga ya hii barabara. Tumekataa, tujakataa? Tumekataa, tujakataa? Tumekataa, tujakataa? Sisi tumekataa hii kwa sababu hatuwezi kufa kama tunaendelea. Nataka tuambie rafiki yetu ambaye pia ni waziri, rafiki yangu Mheshimiwa Murkomen, tumekuambia mara mingi, mimi kama mbunge ya Kabuchai, lakini siku leo nimesema wacha tufanye hivi ili uone kwamba watu wa Kabuchai wanakufa, watu wa West wanakufa, watu ya Sirisia walikufa, Kimilili wanakufa. Transit goods imewekwa kwa barabara yenye sio klasi yake. Transit goods itoke Mombasa, ipite Bungoma, iende Malaba, iende huko Kampala, kutoka huko irudi tena ikuje Malaba, iende Webuye, iende Nairobi. Barabara ya kutoka Kampala kukuja kufika Bukiri na kupindua kuja Lwakhakha ufunge kuanzia leo. Kabisa. Jambo lio. Nataka kuongeza hii. Hii serikali ni yetu. Sisi tulitengeneza hii serikali tukijua tutaishi kwa usalama. Tunaiheshimu kwa sababu ni serikali yetu. Lakini sisi ni wabunge ambaye tunafanya oversight. Kazi mbaya tunasema mbaya. Kazi mzuri tunasema mzuri. Tunataka hii barabara saa hivi tumesema pesa ya CDF ya KeRRA inayojenga hii barabara tumefunga. Tumefunga. Tumeifunga. Hii barabara ya low volume ambaye ndugu yangu Sini amesema kutoka Lwakhakha kukuja mpaka Webuye, hii barabara ni ya matatu ndogo, ni ya bodaboda na ni ya lori ndogo ndogo. Tunataka sasa, kwa sababu sisi ni serikali, tuambie traffic officer, polisi ya traffic ya Bungoma County, mara moja andike barua, lori zote zirudi Malaba, lori zote zirudi Lwakhakha. Na kama polisi hawatasimamisha hizi lori, tuko na nguvu ya kusimamisha. Asante na Mungu awe. Kutokea hapa tumefunga hapa, tunaenda mpaka na Mwela tukiwa na nyinyi, tunatangulia, tunaenda wote tufunge hiyo barabara pia. Kimilili na Mount Elgon na mjambo. Hatujambo. Sisi tumekuja leo hapa si kwa mchezo. Nyinyi mlipatia sisi kura kukuwa wabunge na muishi. Hamkutupatia sisi kura mkuje mgongwe na malori na waamushwe. Ndio tumeambia saa hii leo waziri wa transport, ndugu yangu, rafiki yangu, Mheshimiwa Murkomen, kwamba hii barabara kutoka Lwakhakha kwenda Chwele, kwenda Kimilili, kutoka Chwele kwenda Bungoma, kutoka Teremi kupitia kwa Mheshimiwa Dan Wanyama kwenda Webuye, hiyo barabara sio ya transit goods. Na leo wananchi walitupatia nguvu ya kupatia katiba, si tuko wabunge, lakini sio eti vile wali donate power they are powerless. They are not. Today they have exercised their power. Wame drive away malori mbaya na waua watu accident mingi, imerudi Lwakhakha, ipitia Uganda, ikuje Malaba, iende Nairobi.
Niweze kuambia waziri wa barabara kwamba hii barabara ambayo tuko sasa, it is a low volume road. Kwa hivyo hatutaki malori zile zimebeba mizigo zipitie hapa. Kitu ambacho kimefanyika na waziri lazima awe anajua ni kwamba tumekuwa na ajali mingi sana kwa sababu ya hizi malori. Vijana wetu wa bodaboda wamekufa, Mabasi imeanguka juzi, abiria juzi wameumia zaidi ya 30, na tumeona leo na kuanzia siku ya leo kwamba lori zote ambazo zinabeba mizigo zipite Malaba, kwa sababu hiyo ndiyo barabara imejengewa na imewekwa kwa ajili ya hizo malori kupeleka mizigo kule Kampala ama Southern Sudan. Kwa hivyo yeyote anayetusikiza siku ya leo kwamba leo tumefanya maandamano ya amani, kesho tukipata hiyo lori hapa tutaichoma. And we have no regrets. We have no regrets to say that because we have lost so many lives because of those lorries. Even the murram roads that we try to repair, hiyo malori zinapitia na zimeharibu sana. Sasa usafiri wa watu wetu umekuwa ngumu zaidi, mpaka hata sasa mabodaboda wamekosa maabiria kwa sababu wamama wakipanda wanasema malori itawaangusha, afadhali hata watembee mguu. Tumeshapita hizo enzi. Kwa hivyo, kwa sababu tunataka vijana wetu wafanye biashara, kwa sababu hiyo ndio njia wanapeleka watoto wao shule, wanaweka chakula kwa meza. Kuanzia leo, siku ya leo tunapoongea hapa, mimi nikiwa mbunge wa Webuye Magharibi na mtu anaitwa Kalasinga Majimbo wa Kabuchai, tumeamua na tunawaambia kwamba hiyo maneno ya malori haitapita tena huku, na kama mnataka ipite, tunataka kuambia waziri wa barabara atengeneze barabara, apanue barabara, aweke lamu ambayo itastahimili mizigo ya hiyo mabasi, malori ambazo zinapita hapa. Kwa hivyo sisi siku ya leo tunakubali wananchi, mumesimama na sisi na tunatembea pamoja, na mjue kwamba tuko hapa kama watetezi wenu. Mlitupigia kura tuweze kuwatetea, na tukiona mambo yanaenda kombo lazima tulainishe.